Wazazi wameshauriwa kuwafunza mafunzo ya dini ya Kiislamu watoto wao katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo yamesemwa na katibu wa kamati ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an ya wilaya Wete, Musa Seif Masudi, kwenye mashindano ya usomaji wa Qur'an yaliyofanyika Masjid Ijtihad iliyopo mtaa wa Mtemani uliopo wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Jamii tunaiambia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao uliteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo ni vyema tukajikita zaidi katika kuisoma Qur'ani majumbani kwetu, misikitini pamoja na madrasa. Si mwezi ambao watoto wetu kuwafungia safari wakawa wanawaangesha huku na huku. Ni mwezi wa kusoma Qur'ani.
Aidha, katibu huyo amewashauri wafanyabiashara kuachana na kuongeza bei za bidhaa mbalimbali kwa kipindi hichi cha msimu wa Ramadhani kwa kusingizia upandaji wa bei katika kipindi hicho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo halipendezi, hasa katika visiwa vyetu vya Zanzibar ambapo asilimia kubwa ni Waislamu. Ni mwezi huu ni mwezi wa kukirimiana, mwezi wa kuoneana huruma. Badala ya kupandisha bei, ilikuwa ni mwezi ambao wa kushusha bei vyakula, kwa sababu ni fadhila nyingi zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja ya fadhila ni hiyo, ukipunguza bei tayari umeshamkirimu ndugu yako Muislamu, na wewe utapata fungu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nao wanafunzi washiriki ambao walifanikiwa kuingia hatua inayofuata ya fainali hawakuacha kuzungumza kwa shauku mambo mbalimbali.
Nitajiandaa zaidi kwa kuongeza bidii ya kusoma na kufanyia kazi vile ambavyo nimekosolewa.
Kwa upande wake, jaji kiongozi wa mashindano hayo Maalim Yusuf Ali Saidi hakuacha kuelezea kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika mashindano hayo kwa wanafunzi na kuwataka wazazi pamoja na walezi ambao wanashughulikia wanafunzi hao kuwapatia hamasa katika kipindi cha kuelekea hatua ya fainali.
Baadhi ya wanafunzi wameonesha kama mwanadamu ilivyo kawaida, wameonesha udhaifu katika masala ya ahkami, katika masala ya makharij kidogo, lakini pia katika masala ya hifdhi, ambapo tumewashauri wazazi na walimu wao kujikita zaidi katika kipindi hichi cha wiki moja mpaka kufikia katika hatua fainali, kuwapiga kambi ikiwezekana, maanake kukaa nao majumbani, kukaa nao katika sehemu maalumu kwa ajili ya kuwadarisisha.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم.
Mashindano hayo ambayo yameandaliwa na mbunge wa jimbo la Wete Omar Ali Omar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kwa sasa yanakwenda hatua ya fainali na yanashirikisha vyuo mbalimbali kutoka wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikiripoti kutoka hapa Masjid Ijtihad iliyopo Mtemani wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali, Jicho Letu TV, TZ Online.